Hello guys, karibuni sana kwenye kipindi hiki cha Ask Mama Franjo, na kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo basi tuna swali hapa kutoka kwa kaka yetu ambaye naye yuko Tanzania, na twende basi tukasikize swali lake, alafu tusikie mawili matatu ambayo mimi naweza nikasema, lakini na nyinyi pia lipi mnaweza mkamshauri huyu kaka yetu. Yes guys, karibuni sana kwenye kipindi hiki cha Ask Mama Franjo, na kama mnavyojua huwa naletaga maswali, naweza nikasema maswali magumu, lakini sio maswali magumu, ni yale maswali ambayo naona kwamba kuna watu wengine pia nikiishia nao wanaweza kufaidika. So kuna mtu alikuwa ameniuliza, ameniambia Mama Franjo, mimi kuna mwanamke nimezaa naye Ujerumani, lakini mimi nina mwanamke, nina ndoa, nimefunga ndoa kwa Tanzania, lakini nina mwanamke nimezaa naye Ujerumani. So nifanye nini ili na mimi niweze kuja Ujerumani? Yes guys, hilo ndio ilikuwa swali lake. So na mimi pia kuna maswali nikamuuliza kabla kusema chochote. Nikamuuliza, una mawasiliano na huyu mwanamke ambaye yuko huku Ujerumani? Akaniambia ndio, mawasiliano naye, na akanitajia mpaka mji anaoishi huyo mwanamke pamoja na mtoto wake. Nikamwambia mara mwisho kumuona mwanao ni lini? Akaniambia toka alivyozaliwa, alivyoondoka sikumuona tena huyo mtoto ambaye amezaa naye na huyo mzungu Mjerumani. Nikamuuliza tena, umeshawahi kuongea na yeye mama mtoto kwamba unataka kuhamia Ujerumani? Yeye akasemaje? Akaniambia yeye hana shida, ameniambia sawa, lakini mimi mwenyewe nikienda ku apply visa, naenda ku apply visa ya visiting visa, lakini kila ninavyoenda wananipa vikwazo, wananipa yani inakuwa shida. Mimi nikamwambia kwa nini usiongee na mama mtoto kama wewe unataka chochote kile kinachomhusu yeye huku, kuja kumwona mtoto au kuja kuishi chochote unataka wewe, kwa nini usiongee na mama mtoto? Akaniambia mama mtoto nimeongea naye, amesema hana shida. Nikamwambia sio hana shida, kwa nini yeye usiongee naye ujue hali yake ipo vipi, ili kama anaweza akualike kama mzazi mwenzie ili uweze kumwangalia mtoto. Akaniambia yani hatujawahi kuongea kufika huko. Yeah? Yani in short ni kwamba anaogopa kumwambia zaidi yule mzazi mwenzie. Anyway guys, kwa nini nimeamua kushare? Nimeamua kushare kwa sababu in short wakati naongea na yule kaka yangu inaonekana wazi kwamba anataka amtelekeze yule mwanamke wake wa ndoa ambaye yuko naye Tanzania. Sasa kuna vitu vingi ameniambia, lakini sitoweza kwenda deep kuviongea. Ila tu in short ni kwamba anataka amtelekeze kwa jinsi mimi nilivyo, yani kwa ujumla unajua mtu anakuambia lakini akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Anataka amtelekeze. Yani lengo lake lilikuwa anataka mimi nimfariji au nimwambie tu kitu kizuri kwamba yeye anataka muache mwanamke wake Tanzania aje kuungana na familia huko Ujerumani. Anyway, so hicho ndio kimenifanya nifanye video kwa sababu nimeona hiki kitu si sahihi. Kwanza kabisa nimemuuliza yeye, umeshawahi huyo mtoto ambaye yuko Ujerumani wa mzungu, umeshawahi unamshughulikia, unamhudumia? Umeshawahi hata kumtumia nguo, kumtumia hela mama yake kwa ajili ya mtoto, kumhudumia? Akaniambia hapana Rozi, sijamhudumia mwenyewe. Nikiwa namuuliza mama yake, mamake anasema hapana tu, acha tu, acha tu. Na wewe si unajua tena huko mko Ulaya, kwa hiyo mimi nimeacha. Nikamwambia he? Yaani wewe umezaa na mtu yuko Ulaya, alafu hujawahi hata kumnunulia hata visendo mtoto zaidi ya miaka 4 5. Hujawahi hata kumnunulia hata pipi, hujawahi hata kumnunulia hata kinguo hata cha Kiafrika kile, Ukakiposti mama, kukizawadi cha mwanangu, mwanangu mvalishe.
Robot.
Hujawahi hata siku moja, alafu ndio unataka ufanye juu chini uje ungane na hii familia. Na alafu mbaya zaidi huyu mama ameshindwa na hisi kumwambia, huyu mwanamke ameshindwa kumwambia live kwamba bwana wewe endelea na maisha yako. Kwa sababu kila anapomwambia, anapojaribu kuongea, hajawahi kumwambia bali kwamba oh nitakualika au oh sijui tuungane familia, kwa sababu anajua yule ni mume wa mtu wa ndoa. Unaona? Anaheshimu hilo. Sielewi nani alianza kuzaa naye, kama alianza kuzaa naye huyu au alianza kufunga ndoa, sielewi. Nadhani sijui nilisahau kumuuliza vipi, lakini yuko kwenye ndoa na amezaa na mwanamke mwingine. Anyway, so mimi ushauri wangu nilichomwambia ni kwamba nikamwambia kwanza tuachane na mambo ya wewe kuja kutaka kuja kuungana na familia hii kumwona mwanao na kila kitu. Cha kwanza kabisa, ongea na mama yake mtoto. Kama wewe uzifahamu information zake, data zake, ongea na mama mtoto akupe data, umtumie mtoto huo, unamtumia hela hata kama ni euro 3, hata kama 10,000, hata kama 20,000 ya matumizi, hata kama 5,000. We chukua, we, nenda panaitwaje, Western Union au MoneyGram Tanzania, nenda mtumie, alafu mwambie mama fulani nimekutumia hela kiasi fulani. Umeona details hizi hapa za kutoa, uone kama atakataa. Kwa sababu wewe hujawahi kumtumia hata siku moja. Una kazi ya kumuuliza hivi, mtu ukimuuliza mtu atakwambia vipi? Na mtu anajua maisha ya Afrika. Atakwambia acha, of course.
Umeona? Lakini wewe ukituma atajua ah, huyu mtu anakea, ndipo atakapoweza kuweka karibu na mtoto. Lakini hakuweki karibu na mtoto kwa sababu anakuona yani wewe ni baba tu, ili baba. Sasa sijui kama ilitokea ni bahati mbaya na sasa hivi tena yuko na maisha yako, anaona ah, okay, kumbe yuko busy na maisha yake, ndio sababu. Anyway, hiyo sababu ya kwanza. Lakini ya pili nikamwambia mambo ya kusema kwamba mambo ya kusema unataka kuja kumuona mtoto na nini na nini. Anza kwanza tengeneza kwanza urafiki na mama, rudisha tena ile parenthood, ile sio hata nisemaje, eka kwanza connection na mama kwa ajili ya mtoto, lakini sio kwa ajili ya mambo mengine. Kama upo serious, upo tu unataka kwa ajili ya kuja kumwona mtoto, basi tengeneza kwanza urafiki na mama, hakikisha unamhudumia huyo mtoto hata kama ni 10,000. Jamani, kama wewe umezaa na mtu yupo Ulaya au Mwafrika au mzungu, haimaanishi kwamba Ulaya eti sijui kuna hela zinadondoshwa kwenye miti au wala sijui ziko wapi, kwa hiyo huyo mtoto hatakiwi kuhudumiwa eti kwa sababu wewe una kipato cha kawaida Afrika. Hapana. Hata kama wewe unapata shilingi 50,000, toa hata euro hata 5,000. Nenda mtumie huyo mtu, atahisi kwamba kweli wewe unafanya nini, unajali na unamjali mtoto wake. Unaona? Lakini sio eti yuko Ulaya hana shida. Wewe unakuwa uko busy tu labda kuongea tu vitu vingine, au unataka unaonyesha tu interest zako za kutaka kuja Ulaya. Labda mtu ambaye yuko kichwani sio ana matatizo gani ndio anaweza na yeye akakubeba mzima mzima hivyo. Lakini mtu mwenye akili zake timamu anaona uko interested na huyo mtoto mlezaa, haumtumii hata kitu kimoja, anakukatilia mbali. Anaweza kukusikia, anakusikiliza tu, anakuchora tu, anakusikiliza okay? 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 Na mbaya zaidi kama huyu mzungu tayari kashafika Afrika. Kwa hiyo yuko so wise kuhusu mambo ya Afrika, kila kitu uweze ukamdanganya tu simple simple au ukamfanyia nini hizo hivyo kona kona. So huo ndio ushauri nilompa kakaangu. Na hapo ndio nilipoishia mimi na yeye. Nimwambia kwanza achana na mambo ya wewe kuja huku kumtembelea ya mtoto. Eti unataka muda mrefu hujamuona mtoto ndio kumtembelea na nini na nini, acha kwanza mambo hayo. Cha kwanza sasa hivi jirudi kwa mama mtoto, anza kutengeneza urafiki, anza kutengeneza urafiki kati ya wewe na huyo mtoto, anza kumtumia vitu, anza kumkea mtoto wako kwanza. Umeona? Itapofika muda hata mwenyewe atahisi baba fulani, vipi tuje Tanzania, unataka kuja kumuona mtoto au nikualike uje kumuona mtoto? Unaona, hivyo ndio itakavyokuwa. Lakini wewe uko interested na chochote from to nowhere, simtumii mtoto hela, simtumii nguo, simtumii chochote, nataka nimuone mtoto. Anyway, so huo ndio ushauri nilompa mimi. Kwa engo, mimi nimeangalia kwa engo kama ana lengo la kuwa mzazi mwenza. Sasa ambayo ya kutaka kuja kuhamia huku maisha yake wakati yani kumtelekeza mwanamke wake alozaa naye, sasa aje kuishi huku Ulaya. Hapo ndo kwenye point yangu kubwa. Nikamwambia sikuongea naye sana, ila nikaongea tu kijujuu, nikamwambia mengine nitaongea kwenye video. Hivi usifanye hivyo. Yani don't dare. Yani usijaribu wewe uko kwenye ndoa ukamwacha mke uliyeapa, uliyefanya vitu gani, mke wako wa ndoa ukamwacha eti kwa sababu unataka kuja kuishi maisha mengine huku, na sio hata kwa sababu ya mzungu, ila kwa sababu unataka haje abadilishe maisha hivyo, atafute maisha. Yani nitumie lugha nzuri, nitumie lugha ya kutafuta maisha, kutafuta maisha. Unaona? Don't do it. Yule mwanamke atajisikia vipi uliyemuoa kwa ndoa kabisa? Yaani umtafutie tu kwa sababu anyway anaweza kumtafutia vituko, unajua tena. Yaani ni mradi tu. Si unajua nini wanasema nini, si akuchokae sio kwa bitoka, sio kitu gani sio. So huo ndio ushauri wangu nilompa. Lakini kwa nini nimesema hii mada niilete? Kwa sababu hii kuna ile website nilileta hapa ya kutafuta wenza wapenzi, sijui vitu gani, waume sijui vitu gani. Ile website kuna video nilishare, alafu watu wakacomment website mbalimbali wazopata wenza wazungu, nasa wazungu. Ile website ile video bahati mbaya ni kwamba kila mtu anaona, mtu ameolewa hajaolewa, kila mtu anaona. Na kitu ambacho siwezi mimi binafsi nikakilimit kwamba hii video ni kwa waliosiooa tu au hii video ni kwa walioa tu, haiwezekani. Kila mtu ameona na kila mtu na akili yake. Kuna watu wameenda waliolewa na ndoa zao, wameenda wametafuta watu. Sasa kwa kujiami wamekuja tena kwangu mimi. Mmekuja kwangu ili niwape kama moyo, sijui kwamba japo mmekuja mmejifanya mko very wise kwa Mama Franjo, tumepata sijui sponsor, mtu ndo kunisponsor nilete Ujerumani sijui nini. Yaani mmejaribu kutumia very tricky nyingi na mkasema nisiongelee kwenye video. Let me tell you guys, hizo njia zote mtakufanya kuna watu washafanyaga. It's not worth it.
Hicho ndio ninachoweza kukwambia. Hiyo laana itakayokupata, umwache mume wako wa ndoa, uende na huyo babu au na huyo mtu, hata kama ni kijana, uende naye wakati una ndoa ya kanisani. Au siwezi ongelea ndoa nyingine kwa sababu mimi nafahamu ndoa kanisani ndo siku hizi okay zinavunjika vunjika, lakini ndo una ndoa yako, niseme uwe ya Kiislamu hiyo, lakini una ndoa yako. Kwenye ndoa yako umuache mwanamke wako mwanamume wako njia yote ile unajua wewe, au mtafute visababu tu, kumbe kwa sababu kuna mtu mwingine umeshampata ili tu uje kuja Ulaya. Anyway, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana njia Mungu azompangia. Ila kwa mimi nitakwambia don't do it. It's not worth it. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfikirie huyo mwenzio. Yaani kwanza kitu kile kitendo, wewe umeoa, umeolewa, unaingia kwenye mtandao kutafuta waume wapenzi. Yaani kile pale tayari ushamchiti. Yaani short and clear, usije kusema eti nienda siku kutafuta sponsor wa kunisomesha, sijui wa kunifanya nini. Hiyo yote, yani hiyo haipo, kwa sababu ule ni mtandao wa kutafuta wapenzi. Imeandikwa dating site, haijaandikwa studying sponsoring site, haijaandikwa study scholarship site, haijaandikwa sijui, imeandika dating site. Dating site. Sasa wewe utaendaje kwenye dating site afu niambie eti nimeenda kutafuta sijui sponsor sijui wa vitu gani vitu gani? Hebu jamani, tueni basi, msinifanye mimi kwamba nipo kuelewa lengo lako ni nini, eh? Au at least hata kama unakuja basi njoo open kabisa, njilipue. Unaona, kama unaamua kuja basi jilipue kabisa, lakini sio uje ujizungushe zungushe, yani as if mimi sio mtu mzima, sielewi, I make sense. Anyway, mimi nilichokuwa nasema kwamba ile video nilifanya na zile niliomba watu watoe zile website kwa lengo la watu ambao wako serious single, lakini sio kwa watu ambao wana ndoa zao. Sijapanga kufanya ile video nivunje ndoa ya mtu, nivunje mahusiano ya mtu, nivunje chochote kile. Mimi najivua, mimi kama mimi najivua hiyo dhambi hiyo nini, mimi najivua, sipo kabisa. Siku ya mwisho mimi sitajibu kwamba nilimwona mtu fulani ameishia, si no. Mimi nilitoa ushauri kule mliponifuata kwenye WhatsApp, jamani, wazi wazi kwamba sijatoa ile kwa lengo la kuvunja ndoa ya watu, ndoa takatifu za watu. No, ni big big no. Sijatoa kwa lengo hilo, wala sijatoa kuvunja mahusiano ya watu, wala na hivi nafikiria pengine nitaifuta ile video kwa sababu naona inakoelekea siko. Anyway guys, mi sina la ziada, nimetaka tu niongee kuhusu hii mada, niongee na ile. Anyway, nyinyi mna experience zipi? Watu wengine mnaweza mkacomment hapo chini kutokana na huyu kaka yangu pia naye mwenye hii swali aliouliza pia, wewe unaweza ukampa ushauri gani juu ya mtoto wake, amfanye nini mtoto wake, njia ipi ni sahihi kwake, kwa sababu yeye ameoa na yuko kwenye ndoa. Yes guys, so nitafurahi mkimpa ushauri wote ule hapo chini, lakini wale ambao mtaka mvunje ndoa, si mfanye vitu gani kwa ajili ya kuja Ulaya, tafuta njia nyingine ndugu yangu. It's not worth it. Don't do it. Don't do it. Don't do it guys. So mpaka next time,